Ni mtazamaji wa Mashushi TV, zina update za moja kwa moja ambapo tunazungumza na baadhi ya wadau na mashabiki wa Simba Sports Club. Nipo na Big Jambazi hapa, unaweza kumuita hivi Big Jambazi, lakini usalama mwingi. Bana, niambie kaka.
Safi, mambo vipi?
Bana fresh.
Eh.
Bana, kwa nini Big Jambazi kwanza hapa? Tuanzie hapa.
Ah, ni jina tu nimepewa zamani toka nikiwa mdogo na limezoeleka Tanzania nzima. Ukisema Big Jambazi ujue ni mimi.
Au wewe mtu mbadi?
Hapana, tabia zangu nzuri tu. Ila nilipewa jina kutokana na huyo mtu mbadi ambaye alikuwa anapatikana maeneo ya Keko hapo chini, anaitwa Big Jambazi.
Bana, tuambie, mbona leo mapema sana watu wamefurika namna hii? Nini ambacho kinajengeka kwenye picha, kwenye akili yako?
Ukikipenda kitu kutoka moyoni. Sisi ni wana Simba, hii ni jambo letu. Lazima tuwai, tuepuke haya mambo ya msongamano baadaye. Unawahi sisi tunakaa unatulia unaangalia burudani.
Kwa Big, unaniambia kwamba uwanja leo unajaa kabisa leo.
Ah, uwanja utajaa, maana tiketi ziko full, tiketi ziko full zimeuzwa zote. Unaona? Kwa hiyo uwanja utajaa, hatuna shida na hilo.
Bana, tuzungumze kitu ambacho wewe kimekuvuta, kimekutoa nyumbani. Tunajua ni siku muhimu kabisa. Kitu gani ambacho unatamani kukiona uwanjani, Big?
Ah, leo ni pila biliani, tumelimisi sana. Kwa hiyo Simba muda mrefu hatujaiona. Mechi nyingi za maandalizi mechi za Uturuki. Sasa wamekuja nyumbani hapa. Ni tamasha, ni siku yetu wana Simba. Kwa hiyo lazima uje ufurahie. Unaweza ukamisi mechi za ligi, lakini sio katika tukio kama hili.
Bana, ni mchezaji gani ambao pengine kwenye usajili mzee baba, pengine unahisi da, bana hapa Simba tumetoboa au tumewini,
Ah, mimi ni ujua wa mwanangu tena. Luis Miquissone. Nimemiss sana yule kijana. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, mkatibu, diwani, mbunge, kasoro rais tu anakusanya.
au sio? Bana, jambo lingine la mwisho, maneno yamekuwa yakizungumzwa sana kwamba Simba wamekuwa sasa hivi wakiiga kila kitu. Kwa mfano wananchi walitangaza bajeti ambayo ilitangazwa baadaye Simba wakatangaza wakaongeza kidogo, lakini pia kuna issue ya documentary ya Yanga. Nao Simba juzi wameonekana maktaba ya taifa nafikiri wakiwa wanaangalia mambo yanayohusu Simba. Nini ambacho unaweza kuzungumza Bigi, kwa sababu wewe ni mdau wa mpira?
Yaani mpira umekuwa na ushindani. Hata kama sisi ni watani, wenzetu wakifanya jambo sio mbaya. Ila kwenye kuiga sisi sio sana, kwa sababu sisi tumeandaa mambo mengi sana, kwa mambo mengi sana. Hata hii tamasha la leo sisi ndio tulikuwa waanzilishi. Wenzetu wakaja wakatuiga. Lakini kuiga mazuri sio baya. Hakuna ubaya kwenye kuiga mazuri. Kama watafanya zuri documentary ikauzwa akapata pesa, sisi tukaandaa kwetu, haina shida katika hilo.
Bana, nini ambacho unaweza kuzungumza cha mwisho kuhusu Simba Day?
Nashukuru, nina furaha. Naambia wananchi wote, tamasha kubwa, tuje tuenjoy. Mheshimiwa Rais yupo, tumsapoti mama yetu, mambo mengine yaendelee.
Au sio?
Nashukuru sana.
Bana, nashukuru sana Bigi.
Ah, poa.
Bana, huyu ni Bigi ambaye anakuambia Bigi Jambazi au unaweza kumuita hivi, lakini hii ni MTV, Mashushi TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi katika update mbalimbali zinazohusu Simba Day. This is how we do punchline kutoka kwa Bilali Edgar kwenye kamera.